على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، ورد في صحيح مسلم من حديث أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine tunakutana kwenye halaka ya 14 kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku, ikiwa hadithi yetu ya leo asili yake iko kwenye Sahihu Muslim kutokana na hadithi ya Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu, asumulia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, dini ni nasiha. Kama namna alivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama mara anaikusanya dini katika tabia njema, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Hapa Mtume sallam ameikusanya dini katika nasiha, akisema dini ni nasiha. Akaulizwa na masahaba, kwa nani ya Rasulullah? Mtume sallam akawaambia masahaba, kwanza kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pili kwa kitabu chake, tatu kwa mtume wake, nne kwa viongozi wa Waislamu, tano kwa Waislamu kwa ujumla. Hadithi mmalizika, ila inahitajia bayana zaidi na zaidi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kuishi na hadithi hii katika halakati zitakazofuatia, ili tufahamu vipi inakuwa nasiha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vipi inakuwa nasiha kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vipi inakuwa nasiha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vipi inakuwa nasiha kwa viongozi wa Uislamu na Waislamu kwa umoja wao. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie kwa haya ambayo kwamba tunayokumbushana mara kwa mara, hakika yake ni muweza.
أو ضحيت، على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.